Yesu Kristo, Mungu ishie milele, tunakuinua Baba wetu, tunakupa heshima na Baba wetu tunakupa sifa zote, na Baba wetu asubuhi ya leo tunakupa utukufu, tunakupa shukurani kwa sababu umetosha. Neno lako linasema kwamba kando na wewe hakutapatikana Mungu mwingine. Baba ni wa kupewa heshima, Baba ni wa kutukuzwa, Baba ni wa kupewa sifa, na ambapo mfalme wa mbinguni ni wa kuishi milele. Neno lako linasema kwamba wewe unaishi generation to generation, permanent generation, kwa uwepo wako na mamlaka yako mfalme. Asubuhi ya leo Baba tunakuinua Baba wa mbinguni kwa sababu umetosha na hakuna kama yeye Baba, na kutapatikana mwingine. Tembea nasi utulinde tunaposoma neno hili Baba, sababu iko na uzima ndani, iko na uhai ndani, iko na Bwana wa mbinguni kurejeshwa kwa wanadamu, iko mfalme wetu na Mungu wetu na faida, iko na utajiri ndani Bwana, iko na uponyaji ndani. Hiyo neno Baba wacha ikatusaidia katika sisi na uzao wa tumbo letu na maisha yetu mfalme. Atakaposikia neno hili akiwa mbali, akiwa karibu, akaisikia kwa wema wako, akapata kibali, akapata breakthrough, akapata amani, akapata furaha, akapata upendo, akapata maisha mazuri, akapata uponyaji, akapata maisha marefu kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako. Tembea nasi na utulinde, sifa kurudia. Asante wa maiti, sababu umetosha. Nataka tusome sana neno la siku ya leo, kitabu ambao ni cha Mithali. Mithali ndio kitabu ambao ni cha Proverbs 16 verse number 33. Proverbs 16 verse number 33 Biblia inasema hivi: kura hutupwa katika kufunikwa, lakini kila uamuzi wake hutoka kwa Bwana. Tarudia. Kitabu ambao ni cha Proverbs 16 verse number 33 Biblia inasema hivi: kura hutupwa katika kufunikwa, lakini kila uamuzi wake hutoka kwa Bwana. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa utupaji wa kura, ama vile mtu anapoenda kuchaguana, ama vile mtu anapoamua kuamka asubuhi aende akachaguane. Maandiko inasema kura hutupwa katika kufunikwa. Mtu anakuwa ni siri yake amefunika ndani ya moyo. Ni kama vile mtu anaenda kucheza kitu kinaitwa, vile mtu anaenda kuchukua kitu kinaitwa hizi kadi ambapo wanachezaga kama ni za chama. Na vile mtu anaenda kucheza kadi ambayo ni ya chama, unakuta kwamba imeandikwa namba 1 ikafunikwa, namba 2 ikafunikwa, namba 3 ikafunikwa, namba 4 ikafunikwa. Lakini ile karatasi licha kuwa inafunikwa, Kristo Yesu anakuwa akijua ya kwamba hivi imechukua namba 1. Lakini wanadamu wanapokuja karatasi wanajua ya kwamba hakuna mwenye anaweza jua, na wanaamini ya kwamba hakuna mwenye anaweza jua. Sasa hii watu wameweza kuchanganyikiwa, wanaweza kujiuliza ya kwamba kura itatupwa nani atakapokuwa katika rais katika taifa letu la Kenya, sababu kura hula mtu hawezi soma. Unajua hata kama unafanya kampeni, huwezi soma roho ya mwanadamu, na huwezi soma mawazo ya mwanadamu, na huwezi soma nia ya mwanadamu. Hauwezi soma mawazo yake na huwezi soma nia yake. Hata rais mwenyewe hawezi soma mawazo ya mwanadamu ama asome nia yao. Hapa hata pasta mwenyewe hawezi soma mawazo ya mwanadamu ama asome nia ya mwanadamu. Lakini maandiko inasema kupitia Solomon mtumishi wa Mungu ya kwamba kura hutupwa katika mkunjo wa kufichwa, lakini thawabu yenyewe ya ile kura inatoka katika uwezo wa Kristo. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Kwa nini anasema hivyo? Hapo nataka nikueleze vizuri. Sasa kuambia kwamba kiongozi kutoka kwa Mungu. Sasa kuambia hivyo. Kwa sababu nikwambia hivyo nitakuwa nimekudanganya. Huwa kuna viongozi mara tatu. Kuna kiongozi ule ambapo unakuta hata ndani ya kanisa ni watu wanampendelea hawe kiongozi, bali si Mungu amesema.
Hiyo ni kiongozi namba 1. Kuna kiongozi mwingine bao huyo kiongozi watu wamepiga kura wakapendelea, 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 na ile kupendelea wakamchagua kuwa mzee wa kanisa, wakamchagua kuwa mama ya kanisa, sababu labda ako na pesa, labda wangetaka alinde mali yao, labda wangetaka afanye kitu yote, wakamweka mahali pale. But hiyo si God. Si kila kitu mnasema ati ni Mungu. No, no, no. Kuna mapendekezo ya wanadamu. Kuna mapendekezo kama ya bunge, kuna mapendekezo kama ya kanisa, kuna mapendekezo kama ya kamiti ya ndani ya ministry. Wanapendekeza mtu, but si God. Kile watu wanataka kusema ati kile kitu ni Mungu. No, no, no. Hapo nimekataa. Sababu hiyo ndio mawazo ya wanadamu. Na then kuna kiongozi ambapo ametoka ndani ya magoti. Metoka ndani ya magoti, watu wamepiga magoti chini, wakaweza kuomba, wakaambia Bwana, tunahitaji utupe kiongozi bao ni kiongozi mzuri, hawe ni makanisa, hawe ni pastor, hawe ni reverend, hawe ni bishop, amechaguliwa kutoka kwa Mungu. Kiongozi kama nani? Kiongozi kama Yeremia. Maandiko inasema vizuri, Yeremia alichaguliwa kutoka tumboni mwa mama yake, hata kabla azaliwe alikuwa amechaguliwa hata kuwa nabii wa Mungu. Yule ni kiongozi amechaguliwa na Kristo direct. Amechaguliwa na Kristo direct. Amechaguliwa na Kristo direct. Maana yake wakati unapoenda kutupa kura, ndio maana ukienda kutupa kura, ukiwa ndani ya laini, unapatiwa karatasi, unakuta kwamba umeanza kusema wacha nichague huyu. Hata unakuta mwenye ulikuwa umetoka hapa uende ukachague, ulipofika pale si yeye utachagua, utachagua mwingine, kwa sababu Mungu ameingia ndani yako sasa kwa mawazo. Wewe umekaa miaka yako yote ama muda wako wote ukisema nitachagua fulani, ni sawa, chagua fulani. Ukifika kwa laini unakuta umechanganyikiwa, unaona pita, unasema hapana, huyu mtu ndio nitachagua, hapana, mimi nitachagua huyu, hapana, mimi nitachagua huyu. Sababu akili zako sasa zimeanza kuendana na umungu, kwa sababu uliomba sasa. Sasa mawazo zimebadilika, mawazo zimepinduliwa, nia imepinduliwa, na nia mingi zinapinduliwa hiyo siku ya kutupa kura. Asubuhi tena mapema. Nikwambie siri moja ya Mungu. Ukiwa kwa laini, ukiwa kwa laini ndivyo nia inabadilishwa. Ukiwa kwa laini ndivyo mawazo inabadilishwa. Ukiwa kwa laini ndivyo akili zako zinaanza kuwa soba. Bali saa hii unakuwa wewe ni mlevi. Maana nataka kusema nini? Kile kitatuma tupate viongozi wazuri kutoka pale juu mpaka hapa chini. Pata rais mzuri, pata kiongozi mzuri. Utapata kiongozi mzuri kwa sababu ya kuombea taifa letu la Kenya. Utapata kiongozi mzuri sababu ya kupiga magoti tukaombea taifa letu la Kenya. Baba aingie ndani ya mawazo zetu, Baba aingie ndani ya mawazo zetu, aingie ndani ya nia zetu, aingie ndani ya akili zetu, na kupitia hapo utapata kiongozi mzuri, utapata leader mzuri kupitia magoti kuombea taifa letu la Kenya ili tupate amani. Mtumishi wa Mungu Yeremia anasema ile mji ambapo mnakaa iombeeni amani, naye katika ile amani mtaweza kuishi kwa ile amani, naye amani itaweza kuwasaidia. Hatutapata kiongozi mzuri kupitia makelele mingi, tutapata kiongozi mzuri kupitia mabishano, hatutapata kupitia mabishano, tutapata kupitia maombi, kuombea taifa letu la Kenya, kabineti yetu ya serikali, kuombea wakubwa walio juu yetu, kutii wale wanayetuongoza. Kama maandiko yanasema kwamba ni vizuri tunatii wale wanayetuongoza, na ni vizuri tuweze kuwaombea ili mawazo zao na akili zao na nia zao ziweze kutuongoza katika uungu mwingi, katika uungu, katika kuabudu Mungu wa kweli. Itakuwa kwamba yaweza enda ikaonekana kana kwamba hakuna kitu tunafanya, lakini kwa Mungu tunakapoomba na kunyenyekea na kuambia Baba aingie ndani ya mawazo, aingie ndani ya akili, aingie ndani ya nia ya hii taifa ya Kenya, ndani ya hawa wanadamu, ninaambia kwamba Kristo Yesu atajitukuza na kujipa heshima na kujiinua. Nimemaliza kusema kura hutupwa katika kufichwa, lakini uamuzi wenyewe watoka kwa Mungu. Kwa nini? Mawazo yako imekaa ikificha kura, lakini Mungu atakapoingia ndani ya hiyo mawazo ataibadilisha. Mawazo ya mwanadamu huwa inabadilishwa na Mungu mahali anataka popote. Kama vile unaona gari unaikata mahali unataka, hata mawazo ya mwanadamu. Na gari ni baya, gari waweza iongoza ikatai. But Kristo Yesu hawezi kuongoza mawazo yako ukashindwa. Yeye ndiye akona steering ya mawazo yako, yeye ndiye akona nia ya mawazo yako. Kabla utupe kura yako, enda upige magoti yako, ombea hiyo kura, ombea hiyo kura, uambie Bwana, ungetaka kura iwe ya kutoa kura. Unajua inakuwa ni Ni ya kutoa ugomvi, na tena kura inakuwa ni ya kuamua. Sasa kabla utupe kura, ombea hiyo kura yako ili iwe itaamua kwa ukweli, iwe itaamua kwa haki, na iwe itaamua kwa mambo ambapo itakapotukuza Kristo. Kura yako acha itukuze Mungu, kura yako acha iinue Kristo, acha ipe Mungu utukufu, acha ipe Kristo Yesu utukufu. Ombea taifa letu la Kenya mahali pote huko unapolala, ombea cabinet ya wale wanaotuongoza walio huko juu. Ombea ambapo ni wale watu ambao watakapoingia katika bunge. Ombea watu wote kuanzia huko juu, kuanzia rais kwenda mpaka kwa MCA. Tupewe watu ambapo wanayeabudu Mungu. Tupewe watu ambao wanayeogopa Mungu. Tupewe mtu wa watu ambao watakapoabudu Mungu katika roho na kweli. Na naamini kwamba Kristo Yesu wetu hajaishindwa. Acha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu kula utupo katika kujificha kwa mwanadamu, lakini thawabu ya ulimi watoka kwako. Bwana Yesu, umesema vizuri kabisa kwamba ufalme wa mbinguni tuombee taifa letu la Kenya, hasa kwa sababu wakati tuko na mambo mazito sana, baada wa mbinguni ya kuchanganyikiwa kwamba kiongozi mzuri atatoka wapi. Ngine kiongozi anataka atoe kwa mawazo yao, ngine anataka atoe kwa nia yako mfalme. Weka taifa letu la Kenya mkononi mwako, mfalme wa mbinguni, kuanzia rais aliyomo katika wakati huu, kuanzia deputy wake mfalme wetu na Mungu wetu, na wale wote wanaotuongoza Baba wa mbinguni, tuweka mkononi mwako iwa maiti. Tuomba amani yako mfalme wetu na Baba wetu, wewe uliye na uwezo wa kubadilisha bahari, ama kusema bahari ihame na inahama. Mfalme wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, wewe uliye na uwezo na mamlaka mingi, kumbuka taifa letu la Kenya, kumbuka taifa letu la Kenya. Kuna watu wanalala njaa mfalme, wanahitaji neema yako mfalme, wanahitaji wewe uweze kuwapea chakula, kuwapea kinywaji Jehova. Kuna ile Bwana wa mbinguni, mfalme wetu na Mungu wetu, taifa letu la Kenya Baba, kumekuwa mfalme wetu na Mungu wetu na Baba wetu na mambo wengi. Baba wa mbinguni, kuna wale wameanza kuona uoga katika mahali wanapolala. Baba, tuomba amani yako, tuomba furaha yako mfalme, tuomba amani itokao kwako Jehova. Amani iwezi patikana mahali popote, bali amani inapatikana kwako Baba. Tuomba amani katika taifa la Kenya. Tukataa Bwana wa mbinguni maspiriti yote ya kumwaga damu, tukataa hasira ya maiti katika viongozi zetu Bwana. Tuomba amani katika viongozi Baba, tukataa roho ambapo ni wa ukasirika na roho ambapo ni wa hasira ndani ya viongozi mfalme. Tuomba Bwana wa mbinguni ukawapea roho wa amani, ukawapea roho wa utiifu, ukawapea roho wa amani Bwana ndani ya mawazo zao, ndani ya nia zao Baba, hata ukatangaza roho wa amani, katangaza roho wa amani kwa roho wa hasira, roho wa Bwana wa mbinguni mfalme wetu na Mungu wetu, hapo ni wa ukasirika, kwa roho ambapo ni wa kujilipishia katika jina la Yesu Kristo. Baba, wapee amani, waache kutafuta mfalme wetu na Mungu wetu katika roho ambapo ni hasira, bali wawe na amani na wawe na furaha. Sifa zikurudie, tukufu ni wako, kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Jehova sema walinde na pamoja nami. Asanteni.